Karibu sana katika channel Richstar, na katika video hii nataka nikuonyeshe ni jinsi gani tunaweza tukafanya animation ya poster ya mechi kama hii unavyoweza kuona. Na katika video hii tutatumia software mbili, ambapo ya kwanza ni Adobe Photoshop kuweza kudesign poster hii, na software ya pili itakayotumika ni Adobe After Effects kuweza kufanya animation ya hizi elements ambazo zilizopo ndani ya hii poster. Na kwa ufupi ni rahisi sana kutengeneza poster kama hii, kama unavyoweza kuona layer zake jinsi nilivyoweza kuzipanga na kuziarrange. Lakini kama ni mtu ambaye una changamoto sana ya kutumia Adobe Photoshop au Adobe Illustrator ambazo zinatumika sana kwenye kudesign, na course ambazo zinauzwa 20,000 zinakufundisha mwanzo mpaka mwisho wa jinsi ya kudesign vitu kama hivi. Kama we ni mtu na changamoto hiyo, nakushauri sana unaweza ukajipatia. Nitaweka linki hapo chini ambako ukiklik tu utapelekwa moja kwa moja sehemu ambako utapatiwa utaratibu jinsi ya kupata hiyo course. Kwa hiyo ukisha design kitu kama hiki, hakikisha layer zako umeziorganize vizuri, yani umezipanga vizuri kabisa, ambapo kitu ambacho unakihitaji kiwe animated ndio utaviacha, usipovihitaji utavidelete kama hivyo. Kwa baada hapo nita save. Nikisha save nitaenda kwenye Adobe After Effects. Nikishaenda kwenye Adobe After Effects nita import hii, nitaingiza hii project yangu ya Photoshop, na kisha nitasema layer zote ziwe editable kama unavyoweza kuona hapa, alafu kisha nitaweka okay. Baada hapo nita double click, kwa hiyo zitakuja kama hivi, unaweza ukaona. Nitakachokifanya hapa nitaenda kwenye view, nita hide, yani nitazizima hizi guides kwa sababu unaona kama zinanivuruga. Kwa hiyo kwenye utaratibu wa kuanimate tutazima hivi, tutaacha kama hivi, unaweza ukaona hii na hii ni kitu kimoja. Kwa hiyo nitaenda nita precompose, alafu nitasema background kwa sababu ni kitu kimoja. Nitabonyeza caps lock ili iweze kurelease ile giza. Sasa nitaanza kuanimate picha ambayo nitaenda kwenye position, nita animate na pia nina course ya Adobe After Effects kwa leo beginner, ambapo nimezungumzia vitu vingi sana, principles za motion graphics, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni vizuri nani, lakini kama ni mtu ambaye tayari unajua jinsi ya kufanya hivi vitu katika level ya basic, basi unaweza ukafuatana nami mwanzo mwisho. Kwa hiyo nitaenda kwenye hii pani ya kupani anchor point, kwa sababu sasa hivi nikiscale, nikienda mfano kwenye scale nikabonyeza hivi, unaweza ukaona sitaki scale kuanzia katikati, nataka scale kuanzia huku mwisho. Kwa hiyo nitaenda kwenye anchor point, nita click control, kisha nitabonyeza hapo hivyo. Nitaenda kwenye position, nita separate dimensions, kisha nitaweka keyframe kwenye x position. Umeona, nitasogeza hadi mbele, kisha huyu nitampeleka hapa hivi, alafu nitarudisha nyuma. Nitasema huyu arudi kutoka mwisho huku. Kwa hiyo nitaenda right click, nitasema easy easy. Umeona, baada ya hapo nita play niweze kuona inaenda hivyo, lakini motion yake inaenda sio nzuri sana. Kwa hiyo nitaenda kwenye graph editor. Kwenye graph editor huku sasa ninachotakiwa kukifanya, nataka iende fast, alafu kadri inavyoingia inakuwa slow. Kwa hiyo maana yake nini? Graph yetu inabidi ipinduke iende chini kama hivi. Vitu vyote nimecover kwenye course yangu ya motion graphics, jinsi ya kucheza na hizi graph. Umeona, lakini kiufupi wewe copy kama ilivyo na hakikisha umeweka tiki kwenye sehemu ya value badala ya speed. Kwa hiyo nikiplay unaweza ukaona inaenda chap faster kama hivi. Okay, sawa. Tena kwenye composition settings nitaangalia frame rates ni ngapi, kwa sababu inasema assume labda kama ni kwenye TV kwa nitaweka 30 frame per seconds. Kwa hiyo japo tutaenda kuitumia kwenye social media, lakini tutaweka hiyo 30 per seconds iwe smooth zaidi. Umeona, sawa. Itaenda hadi hapo hivyo. Kwa hiyo kitu cha kwanza hapo tushakifanyia Animation. Tutachokifuata kingine ni nini? Ni neno next match. Kwa hiyo itaanza next kisha itafuata match. Kwa hiyo nitakachokifanya nitafanyaje? Nitaenda nita create layer ambapo nitataka huyu azibe hapa hivi kama hivi. Nita zoom. Manake nini? Manake hii itakuwa ni kama clipping mask kwa watumiaji wa Photoshop au Illustrator atakuwa anajua. Kwa hii ita act kama clipping mask. Kwa nitaenda nitairename, nitasema next slash mask kama hivi. Kisha nitaenda kumweka chini ya neno next. Umeona, juu ya neno next kama hivi. Unaweza ukambadilisha rangi ili iweze kumjua huyu ni nani. Kwa hiyo nitaenda kutoka kwenye 8 nitaweka matte mask kwa kama hivyo. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba nikienda kwenye neno next, nikienda kwenye position, likiwa nje ya ile shape halitaonekana. Umeona? Likiwa nje ya ile shape niliyoitengeneza mwanzo halitaonekana. Kwa hiyo ndio nilichokuwa nahitaji hicho. Kwa hiyo nitaenda kama kawaida separate dimensions, kisha nitaenda kwenye nadhani itakuwa ni kwenye Y position. Kwa hiyo nitaweka keyframe hapa, nitarudi nyuma, afu nitaipeleka hapa hivi potee kabisa. Kwa wakati huyu anafika, huyu huko anafika na huyu huko inabidi naye asogee hivi. Kwa hiyo itakuwa ni kama hivyo, kuanzia labda hapa iwe hivi. Umeona inaenda slow. Kwa hiyo nitakachokifanya nita right click, nitasema easy easy, nayo ni hivyo hivyo. Nitataka iende faster, lakini itakavyofika mbele kule nani hii i slow down. Kwa hiyo nitaweka graph yangu hivi, umeona kama hivi. Kwa hiyo nikiplay, umeona kama hivyo, lakini inaenda slow sana. Kwa hiyo nitapunguza umbali kama hapa, let's say tuweke hadi hapa hivi, yep, kama hivyo, sawa. Okay, hapo iko fresh. Baada hapo nitaenda kwenye neno match. Sasa kwenye neno match nitakachokifanya, nitahitaji herufi moja moja ziweze kuingia hivi ndani. Kwa nitafanyaje? Nita right click, nitaenda sehemu imeandikwa create, afu nitasema convert to editable text. Kwa maana yake sasa neno match limekuwa ni editable text ambapo naweza nika edit. Kwa nitakachokifanya nitabonyeza position, nita separate dimensions, nitaenda mpaka kwenye sekunde ya kwanza kwa sababu tunaenda x, kwa nitaweka keyframe, nitarudisha nyuma, alafu neno nitalitoa hivi hapa. Kwa hiyo nitaenda nita right click, nitasema easy easy, nitaenda kwenye graph kama kawaida, nataka iende faster, alafu inavyozidi kuingia iende slow. Kwa maana yake nitaweka hivi, kwa itakuwa hivi, umeona kama hivyo. Lakini kwa sababu inaenda slow, kwa nitaenda labda mathalan mpaka frame ya 20, nitasogeza hivi hapa, kwa itakuwa inaenda hivyo. Lakini nataka neno next ndo lianze, halafu huyu ndipo asogee kama hivi. Kwa hiyo itakuwa ni hivi, umeona. Labda tuende mpaka hapa hivi, sogeze mbele hivi kama hivyo. Neno next wakati linakaribia likifika, huyu ndipo sogee mbele hivi. Kwenye animation tunaita kila kitu upate animation nzuri, kuna kitu kinaitwa spacing and timing. Kwa hiyo kama huwezi kucheza na timing, huwezi kucheza na spacing na timing, hivyo vitu viwili, animation zako lazima ziwe zinaboa. Umeona? Kwa hiyo ndicho kitu ambacho najaribu kukicorrect hapa. Sawa, kama hivyo iko poa, lakini kwa sababu nilisema nataka herufi moja moja ziwe zinaingia, kwa hiyo nitakachokifanya ni nini?
Nitaenda kwenye neno sehemu pre-compose, alafu nitasema match, alafu text kama hivi. Nita double click, manake itakuja hivi. Nitaenda kwenye file, nitaenda kwenye kitu kinaitwa script, alafu nitasema decompose text. Hii decompose text manake itavunja herufi moja moja. Kwa hiyo nita click hapo hivyo, alafu nitasema decompose text. Manake nini? Manake herufi zote zimevunjwa vunjwa, kwa hiyo imekuwa ni herufi moja moja zinaingia hapo hivyo, lakini huwezi kuona hivi zinaingia moja moja. Kwa nini? Kwa sababu hatujazi offset, hatujazipishanisha. Kwa hiyo itaanza herufi gani? Itaanza M. Umeona, nitabonyeza page down, nitasogeza mbele kama hivi, page down tena nitasogeza hivi, mwingine page down, frame moja moja kama hivi, page down tena nitasogeza hivi. Kwa hiyo itakuwa inaenda hivi, umeona. Lakini kwa sababu nimepishanisha kidogo sana, ngoja nipishanishe kwa umbali zaidi ili uweze kuona. Kwa hiyo huyu atabidi akae hapa, umeona. Kwa hiyo nitaenda moja mbili, nitakaa hapa, moja mbili, nitakaa hapa. Nabonyeza page down kwenye kompyuta yangu, moja mbili, nafanya hivi. Kwa hiyo hapa sasa hivi utaweza kuona ule mpishano, umeona. Ukitaka mpishano zaidi pishanisha. I think nadhani okay, nadhani tuongeze zaidi. Okay, moja mbili tatu. Okay, moja mbili tatu, moja mbili tatu, kae hapa huyo, moja mbili tatu, kae hapa, moja mbili tatu, kae hapa hivi. Kwa hiyo hapa nadhani yapo hapo iko vizuri. Kwa hiyo nitarudi huku kwenye animation yangu ya awali, composition yangu ya awali, counter play. Umeona kama hivyo tayari. Kwa hiyo kitakachofuata ni nini? Kitakachofuata ni huyu bwana ambaye ni logo holder. Nimempa jina logo holder. Kwa logo holder nitataka askeli kutoka huku kwenda huku. Kwa hiyo nitakachokifanya nitamselect, kisha nitaenda kwenye anchor point niweze kupani. Kwa hiyo nitatafuta point yake ambaye ni huyo hapa, huyo nitamweka hapa hivi. Kwa nitaenda scale, nita black, nitavunja huu mahusiano ya urefu na upana, nitayavunja. Maana yake nikiongeza urefu basi upana ubaki vile vile, au nikiongeza upana urefu ubaki vile vile. Kwa na click hapa kuvunja hayo mahusiano yao. Kwa kuanzia hapa nitasema ndipo nataka inani hii. Kwa nitaweka keyframe, labda nitarudisha nyuma kidogo. Nitaenda kwenye upana nitaweka 0 kama hivi. Kwa hiyo iende kama hivi, lakini animation yetu inaboa. Kwa hiyo nitaenda nitaweka easy, kisha enda easy, nitasema iende fast afu kisha slowly kama hivi. Kwa hiyo itakuwa ni ime nani sana, oops, iende hivi, yap, kama hivyo. Kisha enda hivyo, nitataka logo zifanyaje, zi pop up. Kwa hiyo nitaenda kwenye neno letu hili, nitaenda kwenye logo yetu ambapo nadhani ni Simba. Nitaenda scale, nitaenda kwenye scale, nitaweka keyframe, nitarudisha nyuma hivi, nitaweka 0, right click, easy easy. Nitaenda kwenye Kaizer Chiefs nayo nitaenda scale 0, peleka mpaka mbele hapa hivi, nitaweka 100 kama hivyo, easy easy, umeona. Kisha kama kawaida nitaziselect hizi, Nitapandisha juu hivi kidogo, zote kwa pamoja nitaselect. Kwa hiyo yap, kama hivi, lakini nitazisogeza mbele kidogo scale ionekane. Yap, kama hivyo, sawa. Kwa hiyo tuta zoom out hivi tuanze kupanga vitu vizuri. Kwa hiyo itakuwa inaenda chap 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 hivyo. Kwa maana yake wakati huyu anamaliza kuscale huyu logo Simba atokee aanze, alafu Kaizer Chiefs ndio aje. Kwa hiyo itakuwa ni hivi, unaona kama hivi. Kuna hii Eclipse na Versus, tutaenda nao tuta pre-compose. Kwa hiyo nitaandika tu versus kama hivyo, bonyeza caps lock. Okay, nita double click, nitakuja huku, nitaenda kwenye anchor point yake nitaiwekea center, na huyo anchor point iko center, umeona. Kwa hiyo hapo nitakachokifanya nitaenda kwenye Eclipse, alafu nitamchukua huyu nitamweka hapa hivi. Manake nimemparent, nimemfanya huyu V mzazi wake awe ni duara. Kwa hiyo manake niki scale down na up wote wanafuatana kwa sababu ni mzazi na mtoto. Kwa hiyo nitaenda nitaweka keyframe hapo, naona nitaisogeza mbele, alafu nitaenda hapa nitaweka 0 kama hivi. Kwa maana yake nitaenda nitasema easy easy, nitaenda nitafanya hivi, kwa hiyo itakuwa ni kama hivi, kwa hiyo itakuwa ni sawa. Kwa hiyo nitaenda frame chache, frame kama 20 teka hivi, kwa hiyo itakuwa ni frame 20 nyingi. Ngoja tuende frame 15, yap, kama hivyo. Lakini nitataka iwe na bounce kidogo, kwa hiyo nitaweka hivi na huku nitaweka hivi, kwa maana yake itakuwa ni yap hivyo, tunaita overshoot kama hivi, ya hivyo. Kwa nitarudi kwenye match. Kwa wakati huyu anaenda wana animate, Kaizer Chiefs akimaliza tu, kisha neno V nalo ndio litokee kama hapa hivi. Kwa hiyo itakuwa inaenda hivyo. Kwa hiyo tushamaliza hapo hivyo, tutakuja neno Benjamin Mkapa. Kwa hii animation yake tutaifanya tu ni simple. Tutafanyaje? Tutaianimate. Kwa nitaweka position. Oops, nimeselect zote kumbe. Neno Benjamin Mkapa liko wapi? Tutaweka position, separate dimensions, tutasema remove. Remove kutoka huku lifike hapa litokee huku. Kwa maana yake nitafanyaje? Nitapeleka kwenda kulia kama hivi. Nita right click, nitasema easy easy. Kwa baada hapo hivyo nitasema nalo hivyo hivyo lifanyeje? Liende faster, kisha kadri linavyozidi kuingia liingie kwa ulaini, yani soft landing. Kwa itakuwa ni kama hivyo. Sawa. Kwa hiyo iko fresh, lakini timing wakati tu hiki kiduara kinamaliza kuingia ndipo huyu naye afanyeje, aingie. Kwa itakuwa ni kama hivyo. Sawa. Tumebakiza vitu vichache, vumilia. Okay, kwa huyu na huyu nadhani tuwasogeze wakae kati hapa hivi. Sawa. Tutaanza kwa animate huyu hapa, ambapo kumanimate kwake tutafanyaje? Unaweza uka scale au unaweza uka position. Kwa hiyo mimi naona tu tuta scale, kwa nitaweka keyframe, nitasogeza mbele, nita scale down to 0. Oops. Yeah, iwe hivi.
Kwa hiyo itakuwa ni hivi. Yeah. Easy easy. Zoom. Umeona kama hivi. Kwa hiyo itakuwa ni yeah. Tumeweka kinyume chake, kwa hiyo inabidi iwe hivi. Kwa hiyo itakuwa ni hivi. Yeah, kama hivyo. Kingine cha mwisho ni ku animate position ya huyu, kwa nitaenda nitaweka P, nitaenda nita separate dimensions kama hivyo, na huyu separate dimensions. Umeona? Nitaenda kwenye Y nitaweka keyframe, lakini nitarudi nyuma kwanza hapa mpaka hapa hivi. Nitaweka keyframe kwenye Y. Umeona? Nita select zote. Nitashusha chini huyu na huyu nitashusha chini. Oops. Select hizi mbili hizi position, nitashusha chini. Nitapeleka mbele, nitapandisha juu kama hivi. Alafu easy easy kama hivyo, na huyu hapo hivyo. Kwa tutataka ziende faster, lakini zinavyoingia zifanye soft landing. Kwa hiyo nita click hivi hapa, nitaweka graph hivyo, siwe kali sana slope. Okay, kama hivi. Kwa hiyo itakuwa ni kama hivi. Yeah, kama hivyo unaweza ukaona. Kwa hiyo tutawapishanisha kidogo kama hivi. Fuate Azam kwa anze SportPesa. Yeah, kama hivyo. Kwa hiyo animation yetu itakuwa imeenda hivi. Imechelewa kidogo. Umeona kama hivi. Kwa unaweza ukaona animation yetu kama hivi, lakini changamoto ni kwamba ni motion graphics, lakini tukiplay hapa unaweza ukaona inafika hapa vitu vyote vinasimama, hakuna motion yoyote, kwa sababu ni motion graphics lakini hatujaweka motion. Kwa hiyo tunaweza tukaweka elements ambazo mtu zinaweza zikamfanya akaona kwamba hii kweli ni motion graphics. Umeona? Kwa hiyo tunafanyaje kuweza kuweka hiyo hali ya motion graphics? Kwa hiyo utaenda mpaka sehemu ambako utaona kila kitu kimesimama kuanzia labda hapa hivi. Unachoweza kukifanya hapa, create shape, umeona? Create rectangle kama hivi. Kama hivi. Nenda pre-compose, kisha unaweza ukaipa jina tu lolote, labda strip kama hivyo. Sasa ndani ya hizi strip unachotakiwa kukifanya, okay, nenda kwenye anchor point, ka center kama hivi, kisha tenda utascale kama hivi, teka hapa hivi, umeona kama hivi. Baada ya hapo utabonyeza control D, utaweka nyingine hapa hivi, utaweka hapa hivi nyingine, utabonyeza tena D, utasogeza hapa hivi, control tena D, utaweka hivi, yep, kama hivi. Utaselect zote, utatoa stroke, usiwe na stroke, iwe na rangi tu kama hivi, sawa. Okay, kwa utarudi kwenye nani yetu hapa, unaweza ukaona vitu vipo kama hivi, umeona, kama hivi. Unaweza ukascale, siwe kubwa sana, tunahitaji iwe ndogo kama hivi. Utaiweka hapa, Utakachokifanya, utaanzia kwenye motion ambapo zinasimama kuanzia hapa hivi, utaenda kwenye position, utaweka keyframe, utaenda separate dimension kwanza, utaweka keyframe kwenye Y, utarudisha nyuma mpaka hapa, utaenda mpaka sekunde ya 5 mfano, utaipitisha hivi mpaka hapa. Kwa utaenda utaweka easy easy, utaselect huyo, utafanya hivi, umeona? Anyway, naona haikani poa, kwa nitaenda ya normal itakuwa tu ni hivi, umeona? Au twende tuweke, lakini isiwe too much, iwe hivi tu, itakuwa ni kama hivi, au tufanye iende slow afu iende fast, tuweze kuona inaendaje. Iende hivi. Sometimes kwenye motion graphics watu wanakuwa wanatengeneza graphics ambazo hazina uzuri kwa sababu sio wavumilivu kutesti vitu kama hivi. Kwa hiyo nishaona hii inaenda fresh, lakini isipokuwa ipo mbali mbali kama hivyo. Umeona? Sawa. Kwa hiyo nataka hiyo ina loop inajirudia. Kwa hiyo nitabonyeza hapa kukata. Kwa hiyo nitakuwa na kipande hiki kidogo kama hivi. Umeona? Sawa. Tena nitaenda kwenye composition setting ya huyu. Composition settings nitabadilisha, nitaweka tu sekunde 2 mfano, sekunde 2 kama hivyo. Kwa hiyo nitarudi kwenye post kama hivyo, naona kimekuwa kidogo. Haya. Kwa hiyo nitabonyeza control D, lakini kabla ku control D tutataka tukimask. Kwa hiyo nitabonyeza control D, sawa, sorry. Nita play hivyo tap, tenda mpaka sekunde hapa hivi, kila sekunde kitakuwa kinapita kama hivi, labda kila baada ya sekunde ngapi, moja hivyo. Kwa hiyo itakuwa inaenda kinapita, kinapita tena hapa, kinapita tena, kinapita tena kama hivi mpaka labda hapa hivi. Kwa hiyo kitakuwa kinapita hivi, no, kama hivyo. Kwa hiyo nitaviselect hivi vyote, nitasema precompose, teka okay. Halafu nitaenda kwenye neno match, nitabonyeza control D, kisha bonyeza neno match control D, nitampandisha juu. Nikishampandisha juu, nitasema huyu precompose ambaye ni shape labda stripe, nitaenda nitasema mask to match text, nitabonyeza caps lock. Kwa maana yake nini? Maana yake ni kwamba tukiplay ikienda mpaka hapo hivyo, zile stripe zitakuwa zinapita kumwambia mtu kwamba ni next match inafanyaje? No, linapita kama hivyo, kwa mtu atakuwa anaona hivyo. Kingine cha kufanya animation yako iwe isiwe tu static, unachoweza kufanya unaweza ukaanimate hii background, ambapo labda ukaanzia hapa hivi ukaweka keyframe mwanzoni. Let's say tuanzie kwenye hapa ambako inaleta mushkil. Kwa nitaweka keyframe, nitaenda mpaka mwisho, nita animate hivi hadi mwisho. Kwa hiyo nikirudi kwenye match ambapo ni hii, kwa itakuwa ni hivi, background nayo inafanyaje? Ina move. Unaona?
Kama hivyo. Unaona. Kingine nitakachokifanya nita create shape chap kama hivi. Nitaenda kwenye fill, nitabadilisha, nitaweka gradient kama hivi. Nitaweka okay. Nita click hii kidude ku move juu kama hivi. Nita click na hapa hivi ili iwe gradient iwe smooth kama hivyo. Kwa kwenye normal nitaweka multiply kama hivi. Unaona? Kwa hiyo huyu nitamuanimate sasa. Separate dimensions. Taanzia hapa hivi tenda mpaka mwisho, nitamuanimate kama hivi. Kwa hiyo itakuwa anapita hivi. Unaona? Kwa hiyo nitaenda kwenye hiyo, nitabadilisha color, nitaweka mathalani rangi kama hivi. Yep, kama hivyo. Nitaenda kwenye opacity, nitapunguza kidogo kama hivyo. Unaweza ukabonyeza control D, umeona, uka offset, control D tena uka offset kama hivi kadri unavyoweza kama hivi, kwa kuifanya background iwe more busy. Kwa hiyo ukiplay unaweza ukaona yep, kama hivyo. Nitaenda T opacity, nitapunguza, sitaki iwe more visible kama hivyo. Sawa. Kwa hiyo tukirudi kwenye poster yetu tukiplay, mzigo utakuwa unaenda kama hivi. Umeona? Yep. Kwa hiyo baada hapo utaenda kwenye match, uta create composition, utaongeza sekunde kadhaa. Baada ya kuongeza sekunde kadhaa, unachotakiwa kukifanya ni kubonyeza control D, uta right click, utasema time reverse layer, maana yake una reverse hii layer. Kwa hiyo nitaenda nitajisogeza mbele kama hapa hivi, kwa sehemu tu ya mwisho ambako vitu vinatokeza, ambapo labda kuanzia sekunde ya hapa nitakata kama hivi, nitasogeza hadi hapa hivi, nitairudisha hivi hapa, kwa itaenda hivyo. Kwa hapo tunakuwa tushamaliza mpaka sekunde ya 17. Nitasogeza hiki kidude hapa, nita right click, trim comp to work area. Kwa itakuwa hivi, umeona kama hivyo. Niko shamaliza. Sema sasa hapo utaongeza, utaenda kwenye composition settings, utaongeza frame kadhaa. Mfano utaongeza utaweka 18 ili kate kule, umeona kama hivyo. Au utaenda composition settings, badala ya 18 utaweka 17, utaweka na frame kadhaa, labda frame 15, utaweka okay. Kwa hiyo itazima kidogo afu itaendelea kama hivyo. Kwa hiyo asante sana kwa kuangalia tutorial hii, na nadhani ni tutorial ndefu kidogo, lakini utakuwa umejifunza tips and tricks nyingi sana katika swala zima la kufanya motion graphics kwa kutumia Adobe Photoshop na After Effects. Kama una changamoto, unatamani kujua zaidi, Na kozi ambazo unaweza ukajipatia ambazo kidogo zitakubrush ili tukija kwenye YouTube for free, basi unakuwa unaelewa. Nikikwambia keyframe, nikikwambia graph iwe na speed mwanzoni, iwe na speed mwishoni, unakuwa unaelewa unatakiwa uiseti vipi, kwa sababu vitu hivyo nimevikava kwa utaratibu na kwa umakini wa hali ya juu kuhakikisha mtu ambaye ni beginner anaweza kujifunza pasipo kukwama kwama. Asante sana, kumbuka kusubscribe na tukutane tena wakati mwingine.